Katibu wa Kamati Maalumu ya NEC Idara ya Organization CCM Zanzibar, ndugu Omar Ibrahim Kilupi amewaomba wanachama kuhakikisha wanakwenda kupiga kura ifikapo Oktoba 29 ili kuweza kuwachagua viongozi wanaowataka watakaoliongoza taifa kwa miaka 5 ijayo. Wito huo umetolewa wakati wakizungumza na wananchi wa jimbo la Bububu akiwa katika uzinduzi wa kampeni ya jimbo hilo huko katika viwanja vya Dole wilaya Magharibi A Unguja.
Za maoni kutafuta mgombea wa kwenda kupeperusha bendera katika nafasi tatu: ubunge, uwakilishi na udiwani. Sasa hivi tumeshawapata wale pale, mnawaona eh? Sasa hivi hatuangalii tena sura ya mtu, tunaangalia chama chetu, tunaenda kukipigania chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Pale nyuma tulikuwa tunaangalia mapenzi yetu, nani tunamtaka, kweli si kweli? Sasa hivi tumeshawapata.
Amesema ni vyema kwa wale ambao hawajabahatika kuingia katika mchakato wa kuwania nafasi katika uchaguzi kutokata tamaa na badala yake waendelee kushirikiana na viongozi wanaogombania ili waendelee kuleta maendeleo kwa wananchi.
Kwa hiyo naomba sana wale ambao waligombea kura hazikutosha, wale ambao waligombea lakini majina yao hakurudi, wasinune, wasinune, kwa sababu chama hichi kina nafasi nyingi sana.
Naye mgombea wa ubunge na mgombea wa ujumbe wa Baraza la Wawakilishi wa jimbo hilo kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Mudrik Ramadhan Suraga na ndugu Salum Hamis Salim wamesema endapo wananchi wa jimbo hilo watawapa ridhaa ya kuongoza watahakikisha wanasogeza huduma mbalimbali za maendeleo katika jimbo hilo.
Kwa hiyo dhamira yangu sasa ni kuendeleza ujenzi wa vituo vingine angalau viwili ndani ya jimbo letu hili. Sasa hivi tuna kituo kimoja, lakini kutokana na mahitaji kuwa mengi kuliko uwezo wa kile chuo, tumeona kwamba kuna kila sababu sasa ya kuongeza vituo vingine kwa ajili ya kuweza kuwa accommodate vijana wetu. Lakini jambo la pili, tuna miradi yetu hapa ya ufugaji wa nyuki pamoja na kilimo, ambapo tunatumia mbinu za kilimo hai, na dhamira yangu ni kuendeleza kutanua wigo katika miradi ile na kuhakikisha kwamba tunaingiza watu wengi zaidi ili kuweza kujumuisha akina mama pamoja na vijana na yale makundi maalum. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa wajasiriamali, kuendelea kuikazania serikali kuendelea kutoa mikopo, hususan ile mikopo ambayo haina riba ya Inuka. Ndani ya kipindi hiki cha miaka 5, jimbo letu la Bububu lilikuwa ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa mradi ule, ambapo zaidi ya bilioni 5 zimeweza kwenda katika mifuko ya wajasiriamali. Dhamira yangu ni kurudi tena serikalini kwenda kuomba pesa nyingine zaidi, ikiwe ni mara mbili au mara tatu ya kile ambacho tumekipata, kwa sababu kama tunavyofahamu mahitaji ni mengi, mwamko wa wajasiriamali umekuwa ni mkubwa sana, na jambo kubwa ambalo linawasibu sasa hivi ni upatikanaji wa mitaji. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunalipambania hilo ili mitaji iweze kushuka zaidi na watu waweze kufanya shughuli zao. Kwa hiyo hao ni maeneo makubwa matatu ambayo nimedhamiria kuyaendeleza.
Vijana ni suala ambalo lipo ndani ya jamii yetu. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye nadili sana na vijana, na vijana zaidi ya 700. Kwa hiyo ni mpango kazi ambao ninao kupitia vyanzo vya serikali, lakini hata sekta binafsi huko tuko, tutahakikisha kwamba tunawasaidia vijana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.